Mama yangu alizaa watoto sita. Kwa hao watoto sita alianza kufa mama, wakafata wakafa watoto watano. Kuja kugeuka hivi nikaona nimebaki mimi tu. Nikamuuliza Mungu, nikamkumbusha, mbona mama yangu alikuwa anakutumikia sana, hata alikuwa akikutolea hela kila Jumapili. Kwa hiyo na mimi unataka kunichukua kwa staili hiyo? Nililia sana, alafu nikakumbuka kwamba inafaa nirudi kanisani nifanye kile kitu ambacho mama alikuwa anakifanya. Nimekaa miaka 12 nyumbani, sisali, sifanyi chochote, niko nyumbani. Siku moja nilikuwa nipo kazini kwangu, akaja pasta mmoja hivi, ana dhehebu kubwa tu hapa Sirari, akaniambia, Robi, nakuhitaji uje kanisani. Nilimwambia hivi, pasta, nikifikisha miaka 50 nitakuja, kwa sababu umri wangu utakuwa unaniruhusu kutumika sasa. So hii kanisa, naomba tu niwaambie kitu, kuna kitu humu ndani sio cha kawaida. Huwezi kuamini. Kuna wamama hapa ni jirani zangu, wamekuwa wakinihimiza kila siku twende kanisani. Naambia mimi sijazeeka. Mashahidi hata mkiwauliza watawaambia. Nasubiri kwanza nizeeke, miaka yangu ifanye nini, iniruhusu. Lakini siku moja nikiwa nimelala ndani kwangu, alikuja pasta. Nipo nimelala, nilisikia tu yule mama ananigongea mlango. Niliamka nikafungua, yaani ile kufungua tu ule mlango nilisikia kama anatetemeka mwili mzima, nikiwa niko pale ndani. Ndo kati ya wiki ndo zimenifanya hivi nilivyo. Yaani kuna vitu vimebadilika kwa maisha yangu. Juzi nimemwambia pasta hivi, pasta, kuna kitu nataka unisaidie kuomba. Akaniuliza nini, nikamweleza. Hiyo siku ilikuwa Ijumaa, kaomba, nilishinda hapa. Jana nilivyokuja hapa pasta hiyo itafunguka. Niliwahi hapa asubuhi hiyo jana, wakati niko hapa nafagia fagia hapo nje nafanya usafi, kile kitu tulichokuwa tunaombea sisi, mimi nilitumiwa ujumbe nikaambiwa subiri wiki hiyo moja tu, mambo yako yale ambayo unayataka wewe yatakuwa yamefanya nini, yametimia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ukiona mtu amekutafuta wakati alikuwa hakutafuti, amekaa kimya, lakini siku hiyo amekutafuta, kumaanisha Mungu amemkumbusha kuwa kuna sehemu anapaswa kufanya nini, kukilia kile kitu ambacho kimekwama. Kwa hiyo niwakumbushe tu, unapokuwa unatembea na miguu yako, wewe ni mzima na una hela mfukoni. Kama hizo hela haziwezi kufanya kazi ya Mungu, ujue hata wewe ukiugua hazitakusaidia wala hazitakufanyia chochote. Unaweza ukawa unatembea nazo na ukiugua pia ukaendelea kutembea nazo hizo hivyo hivyo, kwa sababu haujui ni nini hizo pesa zinapaswa kufanya. Kwa hiyo hizo hela zitaendelea kukutesa hivyo hivyo, unatembea nazo kwa mfuko wako. Mimi kwenye kanisa, mimi sitakiwi kufanya mambo madogo. Mimi natakiwa kufanya mambo makubwa kanisani, kwa sababu uhai wangu mimi unalindwa na Mungu. Hebu fikiria, mmezaliwa watoto sita, alafu unajikuta umebaki wewe huyu. Hao wengine watu unawazika umewabeba hivi kwa mikono. Kwa hiyo mimi ninapokuwa kanisani kama hapa, siwezi kufanya vitu vidogo. Nikiamka leo Mungu ameniambia, Robi, nenda ufanye kile kitu fulani kanisani. Mimi namwambia Mungu kila siku anipe hela ili ninaposimama kama hapa niseme mwezi ujao nitaleta milioni, mwezi ujao nitaleta 500,000. Mimi si mtu wa kuja kusimama hapa naanza kusema oh, wiki ijayo nitakuja na 20,000, wiki ijayo nitakuja na 10,000, kwa sababu tayari mimi ni mtu mkubwa. Mimi si mtu mdogo. Unaona, mimi nimepewa miguu, nimepewa mikono, nina macho, nina akili zangu timamu. Kwa hiyo share yangu tunaweza tukaigawana na Mungu. Unaona? Kwa sababu Mungu ndo ndugu yangu, ndo kaka yangu, kwa sababu wale ningewagawia hawapo. Kwa hiyo hizo pesa inapaswa ziwe zinaenda wapi? Kanisani. Kwa hiyo mimi namuomba Mungu tu asikie kilio changu nitakapokuwa nimetulia na Mungu ameniruhusu kwamba nenda sehemu fulani ukatumike, nitatumika kweli.
Yaani nitatumika na muendelee kuniombea, labda ije we bahati niangukie hapa kutumika. Nitatumika vizuri, nitafanya mahali nitaweza na mahali nitashindwa nitaambia jamani, hapa mimi nimeshindwa.